Jina langu kamili naitwa Condester Mundi Michael Sichalwe. Mimi ni mbunge wa jimbo la Momba. Jimbo la Momba linapatikana mkoa wa Songwe. Katika kipindi ambacho tulikuwa kutoka kwenye hiyo tulipomaliza mkutano wa tano, mimi kama desturi yangu wakati wote nimekuwa nikiendelea kurudi jimboni, na nimerudi jimboni, nimefanya ziara ya zaidi ya vijiji 15. Cha kwanza kabisa kuwaelezea wananchi tumefanya nini katika kipindi cha mwaka mmoja, tumetekeleza vipi ilani katika kwenye miundombinu, kwenye elimu, kwenye afya na kwenye idara zote ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa imetupatia pesa kwa ajili ya kukamilisha. Lakini mimi kama mbunge wa jimbo kutoka kwenye ofisi yangu, lakini pia hata wakati mwingine kutoka kwenye mfuko wangu binafsi kama sehemu ya kukamilisha sadaka kwa wanamomba. Kwa katika kuwaeleza hayo ambayo tumeyatekeleza kipindi cha mwaka mmoja, lakini pia nilipita kuendelea kuwajulia hali wananchi, sio kuwajulia hali tu, na kuendelea kukusanya baadhi ya changamoto ambazo wanazo, kwa sababu tunakuja bungeni tena kwenye mkutano wa sita. Kwa yako mambo mengi ambayo bado pia nina uwezo wa kuyawasilisha ili kwa ajili ya kuendelea kuyapatia ufafanuzi na utatuzi. Network ya barabara ya jimbo la Momba especially kwa upande wa TARURA ni kama kilomita 647 na points kidogo. Lakini kwa mwaka wetu wa bajeti tumeweza kufungua barabara ambazo zilikuwa ni barabara ambazo hazipitiki kabisa, barabara mpya. Tumeweza kufungua kama kilomita 66 mpaka sasa hivi. Lakini pia ziko baadhi ya barabara ambazo zilikuwa ni barabara za kimkakati kabisa. Mfano barabara ya Ikana Makamba ni barabara ambayo Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia alikuwa akimpatia kila mbunge wa jimbo bilioni 1.5. Mimi katika kutenga bilioni 1 yangu niliweza kufungua hiyo barabara. Ni barabara ambayo inaliunganisha jimbo katika tarafa zake zote tatu ambazo ziko ndani ya jimbo la Momba. Na hiyo milioni 500 nyingine ambayo ilikuwa imebaki, niliendelea kufungua zile barabara za vijijini ambazo toka tumepata uhuru hazikuwahi kuwepo kabisa na hazikuwahi kuonekana kwamba ni barabara, ili kuendelea kuwafikishia wananchi huduma hata vijijini, na lakini pia kuwafanya waweze kuzifikia huduma nyingine ambazo kule waliko vijijini hakuna barabara, wanaweza wakatoka, mfano labda kwenda kupata huduma ya afya, wanaweza wakatoka kama ni watumishi kwa ajili ya kupata mishahara, lakini na huduma zingine ambazo mtu aliyoko kijijini anapaswa kuzipata ikiwa ni sambamba pamoja na masoko.